Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana, jana bwana, katika siku ya kina baba duniani, Zuchu kiukweli alitendea haki hiyo siku. Na nimetoka kuletea story kwamba bwana Zuchu aliweza kumpelekea zawadi ya maua Diamond Platnumz, na of course Diamond Platnumz alifurahi sana, akaandika maneno mazito kwenda kwa Zuchu na nini, unajua zile maneno ya upendo kuonesha kwamba ame appreciate kile kitu ambacho ameweza kuletewa na Zuchu. Watu wamefunguka mambo mengi sana kwamba bwana kina bibi mama wa Diamond Platnumz, Tanasha, Zari, Hamisa, watu wamekaa kimya, lakini Zuchu ndo pekee amempelekea zawadi. Kwa hiyo of course Diamond Platnumz lazima appreciate sana, lakini watu wengine wakasema hapana bwana, wale watu wasivyo na mahusiano yao na wamesha move on. Maneno ya kuanza kujipendekeza pendekeza happy Father's Day, happy Father's Day yaishapitwa na wakati. Zari na mume wake, Tanasha ndo hivyo anasema yeye ni someone's wife, lakini Hamisa Mobetto yeye ndo kuna vuguvugu la kwamba wamesharudiana. Kwa maana yake aki wish happy Father's Day itakuwa ni kasheshe. Unaona bwana, kwa hiyo lazima tu amnyamaze, mambo mengine yaendelee. Sasa Zuchu hajakomea hapo, amekuja na kumtumia barua. Amemtumia barua Diamond Platnumz, na mara nyingi Zuchu pamoja na Diamond Platnumz waga wana hizi mitindo ya kutumiana barua walizoziandika kwa mikono yao wenyewe. Tunakumbuka Diamond Platnumz alishawahi kumtumia Zuchu, lakini pia Zuchu hapa naona tena akamtumia barua Diamond Platnumz siku ya wakina baba duniani siku ya jana, ambapo Zuchu ameandika kwamba Happy Father's Day, you deserve this wish mwaya, nakupenda mno unavyoishi na watoto wako, unawapa kila kitu wanachokitaka bila mipaka, even if most of the time inakuwa spoiling, but that is how deep you go out for your own. When you speak to your kids, you brush, you become a baby yourself. And coming from sisi ambao we didn't have a father's figure, walai, it's beautiful. Anyway, you is not my father, but you is, akaandika pale sijui daddy. Hapa ndo pananishinda kupasoma hapa kwa sababu pamefutika futika fulani hivi. Anasema kwamba anyway, you is not my father, but you is a dad to me. Anasema so again happy Father's Day. Unaona bwana, so huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Zuchu katika hicho kibarua chake. Anasema kwamba anafurahia sana Diamond Platnumz anavyoishi na watoto wake, lakini pia anadai kwamba anavyowahudumia watoto wake pasipo mipaka, anawapa chochote kila ambacho anakitaka bila ya mipaka. Unaona bwana, japo ndo hivyo mtoto wa Hamisa kidogo kuna mipaka mipaka za hapa na pale, lakini anasema kwamba anafurahia sana hivyo, na anasema kwa yeye ambaye amelelewa na mama peke yake, hajalelewa na baba na nini, anasema kiukweli anavyoona hivyo anafurahia sana. Anasema Diamond Platnumz si babake, lakini sasa hapa kidogo hiki kitu kimefutika futika. Anasema kwamba anyway you is not my father, but you is sijui daddy, anasema to me. So again happy Father's Day Ruhi, kama ambavyo tunafahamu anamuitaga Ruhi. Kwa hii ni barua ambayo Zuchu kaweza kumtumia Diamond Platnumz katika siku ya wakina baba duniani. Unaona bwana. Kwa hiyo hii inaleta hisia zaidi kwamba Zuchu kwa Diamond Platnumz kiukweli amedata. Unaona bwana. Pia akaja akasema kwa hiyo Zuchu mtu wa miaka 40 bado analia kutokuwa na baba. Anasema kwamba alafu hakukuwa na umuhimu wa kuandika peji mbili, angeandika tu upande mmoja, mwingine angechora hata bundi. Pia akaja akasema kwamba roho mubaya sana, kwa nini useme mwenzako ana miaka 40, toka huko. Pia akaja akasema umeongea kwa uchungu sana, vipi umekula kweli wewe? Pia akaja akasema kwamba kama ana hiyo miaka wewe ushakufa, kama ana hiyo miaka wewe ushakufa na uzee. Yakaja akasema Zuchu, you are young and naive. Anasema ukiangalia nyuma jinsi huyo mwanaume amewatendea watoto wake na mama zao, usingefanya hivi. Kumbuka mtu huyo huyo Anasema kwamba denied you on a global platform kwa ajili ya Fantana. Anasema kwamba don't allow to be used for kiki za kijinga. Unaona bwana, so hapa na mzuia Zuchu kwamba asiwe hivyo, asiwe mtu wa kusifia sifia tu, angalie jinsi ambavyo Diamond Platnumz alimkataa kwenye global platform manake ya Netflix I think, alipomkataa kwa sababu ya Fantana. Kwa sababu kwamba haya, nenda wewe mama ushauri basi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hizo kiki ndo zimefanya Simba afike hapo alipo, na Zuchu sahihi ndiyo msanii wa kwanza East Africa. Huyo Fantana ako wapi? Kwa Mama Dangote? Anasema hebu tupishe huko. Na ni Simba ameposti Instagram. Kwa hiyo ni yeye ametaka watu kwamba ametaka followers wake milioni 16 na duniani kote waone. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba sio mwandiko wake huo. Anasema kwamba nimeishi na Zuchu miaka 25 kabla. Do. Huyu akaja akasema mbona ghafla jamani? Kwa sababu kwamba bora umeongea jamani. Jamaa anataka kutushika masikio live wakati tunamjua kabisa Zuu mwandiko wake. Huyu akaja akasema kwamba ni yeye yule, kwamba ni yeye yuko naye karibu, ayamaliza kwamba ayamaliza yeye kila kitu mpaka ashinde, sio maana gani huyo. Yakaja akasema kama nawaona team co-parenting vile wataanza kuchamba na hata hakuna ubaya wowote hapo. Yakaja akasema umeona wapi, mbona wako okay tu. Yakaja mwingine pia akaja akasema ni huzuni kwa kweli na relationship advisors watamwagika hapa. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.